Kwamba kanisa la PAG ni kanisa la kiroho, na hatutaki madhabahu ambayo yanalinda mioyo ya Wakristo kuja kuchafuliwa na wanasiasa na matusi. Kwa hivyo tunakashifu hilo jambo, maana tuna utaratibu wetu wa kusuluhisha maneno kama PAG Kenya. Tuna mkubwa wetu General Superintendent Bwana Adiara, wamuachie masuala hayo ili tuweze kuona mwangaza kama PAG Kenya.
Tuko na Reverend Adiara ambaye ni mkubwa wetu. Na kama tuna mizozo yetu ya kanisa tutasuluhishwa na channel ambayo inafaa. Kama ni governor ailete maendeleo. Kama ni MP apeleke maendeleo kwake. Member of Parliament ambaye ni Nabii Nabwera ni mshirika wa PAG, na kila mtu anayekuja katika maeneo haya aheshimu hilo jina, kwa sababu unapotusi nabii umetusi pia kanisa la PAG.
Mjumbe wa Lugari Mheshimiwa Nabii Nabwera ni mshiriki wa kanisa la Pan Paper, na mshiriki wetu wa Pan Paper tunamheshimu na hatutaki mwanasiasa yoyote aje amtukane. Kanisa la PAG limeheshimika, tuachane na kanisa kabisa na tusichafue madhabahu ya kanisa.
Na alifanya kazi ya baraka. Umati wa watu ulikuja wengi, Wakristo wengi kwa PAG Mautuma. Na tunashukuru kwa sababu alikuja akatu encourage, akatutia moyo, na baada ya kututia moyo kwa sababu ya migogoro ya kanisa, akasema ni vizuri kama kanisa la PAG tutembee pamoja, tusiwe na yeyote ambaye atakuja kutugawanya, kwa sababu wote sisi ni watu wa Mungu, na tusiwe na mtu yoyote ambaye atakuja kufarakanisha kanisa, kulipeleka huku na huku. Kwa hivyo kwa matamshi yake ama kwa kututia moyo, hata umati na washiriki wa Kristo waliweza kufurahia tukiwa pale na wachungaji wengi na hata baba askofu wetu.
Pia gavana aliposimama alitilia mkazo ya kwamba kanisa ni kiungo muhimu ambacho kinaunganisha wananchi. Na alipokuwa akinena, nashukuru kwa sababu alishtumu yale ambayo yamekuwa ikitendeka katikati ya kanisa letu la PAG, maana tumekuwa na migogoro kidogo na viongozi wa kisiasa ikaonekana kwamba wanahusika katika jambo hilo. Maana kuna kundi moja ambalo linajiita Mautuma Original ambalo linakuwa linadhaminiwa pamoja na wanasiasa wengine ili ya kwamba kujipatia umaarufu wa kisiasa. Nasi kama kanisa la PAG tutasimama imara kuombea serikali, kuombea viongozi wetu na kumwombea pia gavana wetu ya kwamba aendelee kufanya kazi yake. Na hata nilimtia moyo nikamwambia kwamba atembee Mautuma kwa sababu ni baadhi ya maeneo yake. Kwa hivyo mtu yoyote asije akajitokeza na kusema kwamba gavana alikuja na siasa kanisani. Hapana, gavana alitutia moyo ya kwamba tufanye kazi katika ushirikiano, na kama mwanasiasa yeyote atatamani kufanya siasa ndani ya kanisa, yeye atafute uwanja mwingine wa kufanya.